So nikapiga hesabu, unacheka bro, nikapiga hesabu nikaona huyu msee akinitumia fare ataishi kusema venye yeye ndio alinitumianga fare nikammazishia shoshi. Nikajiambia sometimes, unajua huwa tunapenda kubebesha roho mizigo. Nikajiita mkutano, nikajiuliza nikienda home kuna kitu ita change? Atarudi? Hapana. Si anaenda ku rest in peace. Si at my own time nitakuja ni lay my last respects. Kama sahizi niko na chance ya kwenda pale nimwambie zile vitu ziko rohoni, ni lay my last respects. Nikasema imaanishi juu niko na kiu ati nipewe maji ya sewage nikunywe. Nikamwambia bro yangu, ah, mi si fair. Kaa ni fair ningekushow ungenitumia. So mazee siku making kama na mimi hii place juu nimegrowia hapa. I left here when I was 14, I guess. I have come back here twice. This is the third time. But those two times that I've come back here, I was too caught up in my addiction. I was too drunk. Nikikuja hapa anko yangu ni kunikunywisha tu mugasha. Mugasha ni pombe ingine, ni kama muratina, lakini sasa hiyo ni ya Wameru. Pombe ya ujinga. Yaani ni zile pombe zenye ukianza kukunywa wewe uko at the pits of your addiction. Yaani wewe kitu umebakisha ni mbili, either uache pombe ama ukufe. Hakuna, there is no any other way out. It's either you decide to get clean and sober ama you die. Yani I'd gotten to that point. So every time I came here I was too drunk, mabangi, mapombe, nini. I never even got to experience the things that I'm experiencing now. The serenity, kupigwa na breeze, birds are chirping, mto ndio hiyo inalia hapo nyuma, kuexperience scenery. Yani imenifanya ni I'm learning so many things about myself that I didn't know. Kama sahii nimelearn mazee, kumbe mi naweza taka kukuwa na ranch mazee. Hi guys. Good evening, good morning, good afternoon, depending on what time of the day you're watching this video. Welcome back to my channel. If you're new here, my name is Mabeta, Mazuri, Mafom. If you see me, good things are about to happen. Because you know what, as we say, we are here to brag about the things that God has done for us, you know? Kama we ni mgeni hapa, feel very welcome. Subscribe, share, like, comment. I appreciate you guys. Asante sana for all your support. Nawapenda. So welcome back again from Meru County. Niko nyumbani where I grew up, especially here where I'm sitting. Hapa ndio kulikuanga na choo, ilikuwa hapa. Choo ilikuwa wapi hapa? Si ndio?
Eh.
Hapa kulikuanga na choo. Hii hapa hata ndio hii shimo hapa. Hapa hivi kulikuanga na choo. Hapa ndio tulikuwa tuna like basically this is where I grew up. Unajua juzi nilikuwa nawapigia story nawaambia mimi budangu akitaka kunileta huku kwa shosh, hakuwa anani consult ati venye una consulting mtoi ati baba twende kwa shosho. Ah ah. Nimetulia tu, maybe nimetulia hapo sitting room nasikia hebu enda uoge na upack nguo zako. Si haina courage ya kuuliza tunaenda wapi. Naoga na pack nguo zangu. Another minute before I blink twice, tuko hapa Kenoro, nishakuja, ana drop bag hapa kwa compound, anaenda anaongea na shosho kama 2 minutes, naona amerudi kwa mfuko, amemhesabia kama thao 5, anapiga U-turn, hata aniagi, aniambia hata ameishia, anapiga tu U-turn anaishia. Mi nabaki na shosho nikifigure out life. Am I complaining? No. At least I'm grateful. Shosho was always welcoming me with open arms, without judgments. Yani maybe kama ningegrow na shosho completely bila unajua ile kuhamishahamisha mtoto, maybe my life would have turned out differently bana. This is where I grow up. Yani kukaa hapa inanipatia so many many good memories of my childhood, because most of my memories zangu zile mingi za childhood zangu ni mbaya. Lakini yani nikikaa hapa napata some amazing memories, hata kama places zingine zimevunjwa. Kama hii muavocado ilikuwanga kubwa. Avocado usiku inaanguka inapiga mabati, tunatoka tunakimbizana nayo, mwenye ataishika ya kwanza hiyo kesho yake huwezi mwambia kitu. Nyumba ya shosho ndio ile pale, hebu akembeshe mtu wangu. Ndio hiyo nyumba ya shosho hapo, shosho mwenyewe ndio ule amelala pale. Na mazee na feeling sad kwamba hata sikuwezanga kukamili kwa matanga ya shosho yangu. Na haikuwa kupenda kwangu. Hiyo siku niliamkanga nimesota mbaya, sikuwa hata na shilingi hata moja.
Hiyo siku ya matanga ya shosho kwanza nakumbuka tu. Hiyo time bado nilikuwa nakunywanga pombe. Nilikuwa nilishindanga kwa bar. Nalia tu huko. Watu wanauliza mbona Mabeta analia, nini mbaya? Na anaambiwa shosho yake alikufa na anazikwa leo. Nasikia hebu mpige ile kitu anakunywa, ongezea yeye. Na nakumbuka sana hiyo asubuhi bro yangu alinipigianga simu. Akaniuliza una kama mazishi ya shosho? Nikamwambia mi sioni ni kama nitamake kuja. Akaniuliza ni fare huna nikutumie? Mimi nakuanga maskini jeuri. Haimaanishi ati juu unasikia kiu ati kila maji ukipatiwa unakunywa hata kama ni maji ya mtaro chafu. It doesn't mean because you need help, every help that is offered to you, you have to accept it. Help ingine inakuja na madharau. Na mimi kitu moja nakuanga nayo ni kiburi. Kwanza sahii iko updated to the latest version. Sahii kiburi iko Pro Max. So nikapiga hesabu, unacheka bro, nikapiga hesabu nikaona huyu msee akinitumia fare ataishi kusema venye yeye ndio alinitumianga fare nikammazishia shosh. Nikajiambia sometimes unajua huwa tunapenda kubebesha roho mizigo. Nikajiita mkutano, nikajiuliza nikienda home kuna kitu ita change? Atarudi? Hapana. Si anaenda ku rest in peace. Si at my own time nitakuja ni lay my last respects. Kama sahizi niko na chance ya kwenda pale nimwambie zile vitu ziko rohoni, ni lay my last respects. Nikasema imaanishi juu niko na kiu ati nipewe maji ya sewage nikunywe. Nikamwambia bro yangu, ah, mi si fair. Kama ni fair ningekushunge nitumie. So mazee siku making kama. Na mimi hii place juu nimegrowia hapa, I left here when I was 14, I guess. I have come back here twice. This is the third time. But those two times that I've come back here, I was too caught up in my addiction. I was too drunk. Nikikuja hapa anko yangu ni kunikunywisha tu mugasha. Mugasha ni pombe ingine, ni kama muratina, lakini sasa hiyo ni ya Wameru. Pombe ya ujinga. Yaani ni zile pombe zenye ukianza kukunywa wewe uko at the pits of your addiction. Yaani wewe kitu umebakisha ni mbili, either uache pombe ama ukufe. Hakuna, there is no any other way out. It's either you decide to get clean and sober ama you die. Yani I'd gotten to that point. So every time I came here I was too drunk, mabangi, mapombe, nini. I never even got to experience the things that I'm experiencing now. The serenity, kupigwa na breeze, birds are chirping, mto ndio hiyo inalia hapo nyuma, kuexperience scenery. Yani imenifanya ni I'm learning so many things about myself that I didn't know. Kama sahii nimelearn mazee, kumbe mi naweza taka kukuwa na ranch mazee, nikuwe na shake yangu, nimefuga mang'ombe. Yani nimerealize maisha ya mjini si mambo yangu, ni venye ile nilijipata ikanikubali, lakini if I was given a choice right now to choose between village, not necessarily village, between farm life and town life, I would go for farm life any day, anytime. Hiyo hata si lesson for today. Mimi niko hapa kurant mazee. Kitu inaniuma mali nimekaa hapa na cheki nyumba yenye niligrowia. Hii nyumba tumekula shida sana na shosho. Saa zingine ana hata kitu ya kutupikia, anatupikia ugali na maji moto na Royco cube. Wewe ushaikula ugali na maji moto na Royco cube? Unachemsha maji moto kama ya chai, alafu unaweka Royco cube mbili, alafu inaonja kama supu ya nyama. Tumezoea mpaka inafika mahali tunamwambia, "Hey, shosho leo situpikie ile ugali na Royco cube." Na alafu wewe ushaikula ugali na zile mboga za zile matawi za nduma venye zinawashanga mtu huku koo mbaya. Lakini hiyo ndio iko. Asubuhi mnapika chai, hamna majani chai, mnaingia kwa shamba mnachuna majani ingine inakaanga kama nyasi, mnaweka kwa chai, chai haina hata sukari. Alafu na ndoma zingine zenye haziivangi, sijui ni ndoma za kiume zenye ukitaka kuiba lazima kuziipika, lazima uzipike the whole night ndio ziive.
Ndara riko.
So ile siku yenye hana kitu ya kutupikia anaekelea hizo ndoma. Alafu juu huku kwetu hakuna stima, hakuna TV, hakuna radio. So by 7 watoi wote wamedo. So kama hana kitu ya kupika jo, shosha anachukua hizo ndoma anazieka kwa jiko zichemke. By the time mnauliza mara mbili mshalala. Alafu ile nyumba hata hatukuwa tunaoganga kila siku, tulikuwa tunaoganga tu Sunday tukienda church. Umecheza the whole day, umecheza the whole day, jioni unakuja unafanya tu tumiguu twako hivi, unapanda kwa kitanda. Ilifika mahali mpaka mi nishaikuliwa na jiggers kwa hii compound, tulikuwa tunatolewa na shosho akituweka ndongo. Ile nyumba pale iko na memories zangu mingi sana bro. Hebu waonyeshe hiyo nyumba. Hiyo nyumba hapo ndio mimi nimegrowia. Inaweza kuwa ni simple house ya mbao.
Nini, but hiyo nyumba imejaa memories mingi sana. Na the sad part ni kwamba mimi sahii kama Mabeta venye nimekaa hapa, siwezi ingia kwa ile nyumba, siwezi access ile nyumba.
Hiyo.
Sahii nikiamka hapa nipige tu step tatu niende niingie kwa ile nyumba, kunaweza kuwa na kesi ingine hapa yenye hata kutatua italeta mambo mingi sana.
Mbona?
Ati ile nyumba sahii mimi siwezi ingia kwa sababu iko kwa mikono ya mtu mwingine, haiko kwa mikono ya mtu wa familia. After shosho amepass, wenye kusema wenye ndio serikali ya hii familia walishikana wakaamua hii shamba wairentishe, waipeane kwa mtu wa nje, wapatiwe pesa wagawane. Sahii mimi Mabeta niko hapa place nimegrowia, siwezi enda nifungue ile nyumba niingie nilale. Siwezi enda nifungue ile nyumba niingie ndani nichote maji. Itakuwa mimi ni kama ni mwizi naingia kwa nyumba ya wenyewe. Na hiyo kitu inauma. Lakini hakuna kitu naweza fanya. Kitu naweza fanya, unajua hasira mzuri ni kufanya bidii. Kitu yenye inaweza fanya, hasira yenye naweza fanya ama reaction yenye naweza fanya ni jitume kwa bidii, niongeze bidii na maombi na ukora kidogo. Juu mnataka kuniambia guys, kazi ya kuuza smoky pasua na watermelon inaweza ninunulia shamba? Tusidanganyane. Maombi mingi, bidii mingi na ukora kidogo. Naye Mungu anibariki nipate pesa, ninunue shamba, nijenge. Juu as of now mimi sahii hata nikipata watoto, watoto wangu watakuwa hawana ushago. Juu sahii mimi hapa niko ushago lakini siko, niko kwa wenyewe. Yaani mimi ni kama ni mgeni nimehostiwa. But ni sawa, there is nothing I can do about it. Juu sipendi fujo, sipendi maneno, sipendi chaos. Sasa juu inaniuma na hakuna kitu naweza fanya. Na sisi Wameru tunasemanga maskini akasirikagi, unafanya tu macho inakuwa nyeku nkia tithurane metho etune aria. Riu uni nontu ndi muntu mukia na utikia mpumba kuthithia na ntiumba kurua na thirikari iu na ntikwenda magamba na mantu, mpongere bidii, nitafute pesa, ninunue shamba yangu, nijenge, nikuwe na kwangu, watoto wangu wakuwe na kwa kuita home. Mama ni aje kuzo? Hakuna kitu ingine naweza juu sitaki kuanza kupigana na watu juu ya mali yao, lakini inauma sana, inauma sana, na naomba Mungu aangalie tu maisha yangu.
Eh, hiyo
Mimi sahii hata nikikufa sina mahali pa kuzikwa, lakini najua mahali pa kuzikwa hawezi kunyima. Mahali pa kulima ndoma ama mandizi, hapo ndio huwezi pata, lakini mahali pa kuzikwa hawezi kunyima.
Hayawezi.
Lakini mimi naambia Mungu hivi, mahali amenitoa akanifikisha mpaka hapo sahii, mahali ninajijua, ninajielewa. Sikuwa najijua na sikuwa najielewa, and he has always been there for me. So vitu vidogo kama hizi si vitu za kunifurisha kichwa, hizi ni vitu za kunionyesha my future is bright if I put in the work, niombe bidii, ukora hapa na pale. Msiogope kuniitia hizo deals guys, lazima nipige hizo deal ndio niweze kununua shamba. Mi niliwaambia, talking about things that I go through in my life is very therapeutic for me. If you don't like it, you're in the wrong channel, because here we are here to brag about the things that God has done for me. The fact that it is me sitting here today in this compound, sober, on a Sunday at 3 p.m. na siwezi kosa thao kwa mfuko yenye ningekunywa pombe kama nataka. Yani it's a miracle in itself. Juu sahii ningekuwa nimekaa hapa na kibuyu ya mugasha. Ningekuwa hapa na mtungi ya 20 lita ya mugasha, nimezingirwa na watu tunakunywa pombe. Na mi nawaambianga vitu mbaya zinapenda crowd and company. Sasa unaona venye niko sober, hata sina crowd, sina company, hata makuzo, kila mtu ako shughuli zake. Juu anajua huyo msee hatoi form. So I'm so proud of myself. I'm hurt, but I came here at home to find closure, to find healing. I'm healing a piece of me one day at a time. So nimesema tu niwaambie initoke. Juu unajua you're my new family. I have cousins, aunties, uncles, grandparents, bado mpenzi nini. Nyinyi ndio familia yangu. So mi nitawaambia tu initoke. Msubscribe tafadhali, mshare, mlike, mcomment. Tuone kama hii YouTube bana itaninunulia kandemio juu nayo baridi ya nduthi imetaka kuniua. I love you guys. Thank you so much for your support. See you on the next video. Bye bye.